Haleluya. Haleluya. Njoo, njoo, njoo. Mungu avunje vunje hiyo biashara ya kwenye familia yenu. Nimeisikia sauti ya Mungu, tunapiga story sawa sawa eh? Nimeisikia sauti ya Mungu inaniambia inataka ivunje madhabahu ya kwenye familia yenu ili wewe uweze kwenda mbele. Kwa sababu nakuona umebeba begi unatoka Bukoba unakuja Mwanza.
Amina.
Umenisikia vizuri eh?
Amina.
Unatoka Bukoba unakuja Mwanza na miguu yako hii kwenye ulimwengu wa roho ninaona vumbi nyekundu, vumbi la Bukoba.
Ndio.
Umenisikia sawa sawa eh?
Ndio.
Wewe ni mtu wa wapi?
Wa Bukoba.
Wewe ni mtu wa Bukoba.
Amina.
Toka umezaliwa wewe ni kijana ambaye una kipawa sana. Unanisikia sawa sawa eh?
Ndio.
Una kipawa kizuri, ni mchezaji wa mpira mzuri.
Sana.
Lakini mapepo au mashetani kutoka kwenye familia wanajaribu kung'ang'ana, wanakuzuia, wataki uende.
Ndio.
Umenisikia sawa sawa eh?
Eh.
Wewe ni mwanamichezo?
Ndio.
Oh, safi. Mchezaji wa mpira wa miguu.
Ndio.
Mchezaji mzuri sana.
Ndio.
Lakini mambo yameharibika.
Ndio.
Mambo yameishia njiani.
Ndio.
Haujaweza kwenda mbele.
Ndio.
Lakini pia sio kwenye upande wa mambo ya mipira, hata kwenye mipango yako ya kibiashara.
Ndio.
Mnisikia sawa sawa?
Ndio.
Wewe ukipanga mambo ya biashara kwamba mtu anisaidie mtaji nifanye biashara, ile ahadi huwa inapeperuka kabisa.
Ndio.
Mambo hayatimii.
Ndio.
Niko sawa?
Ndio.
Wewe ni mwanamichezo mzuri sana na utafika mbali kwa jina la Yesu.
Amina.
Utakapokuwa umefunguliwa, umesikia, umetoka kwenye hii mizimu unayoiona kutoka kwenye ardhi nyekundu ya Bukoba.
Amen.
Utakapokuwa umefunguliwa na mtu wa Mungu, ukawa huru, utakuwa mchezaji mzuri wala usiogope.
Amen. Amina.
Nini kilitokea kwenye mambo ya uchezaji? Ulikuwa ni footballer umesema. Nini kilitokea?
Mi pale shuleni nilikuwa nacheza namba 5, ilikuwepo mwenzangu akasema unaniacha hapa, wewe unaenda mbali kule, hicho kipaji na kunyang'anya. Hadi sasa hivi mawazo ya mpira sina. Alinyang'anya kipaji changu, ila nasikia na yeye anaenda vizuri, anaenda hadi mbali, ila nataka na mimi arudishe kipaji changu hicho.
Kwamba rafiki yako ambaye ulikuwa unacheza naye alikwambia unataka kunipita.
Tulikuwa tunacheza namba 1, ila mimi ndo nilikuwa naingia pale.
Wewe ndio ulikuwa mkali kuliko yeye. Kwa hiyo yeye akaamua akakwambia live kwamba unataka kunipita. Manake akakuonyesha ishara like kama vile kuna kitu atafanya ili achukue nafasi. Atapigwa. Atapigwa.
Amina.
Wala usiwe na wasiwasi.
Amen.
The way unavyomuona anaenda ngazi kwa ngazi kwa ngazi kwa ngazi, kwa sababu anachotumia sio cha kwake, atarudisha, atarudi chini, wewe utaenda juu. Umenisikia vizuri eh? Wala usiogope. Ni kweli kabisa.
Sawa.
The way ninavyomuona kwenye ulimwengu wa roho ni mchezaji mkubwa sana.
Ndio.
Unajua mchezo gani alicheza yeye? Nikujulishe. Okay, kwenye ulimwengu wa roho ninaona mko mnacheza mpira, nawaona kwenye uwanja. Unanisikia vizuri? Lakini yeye yuko benchi, si ndio mnaita benchi, si ndio eh? Yuko nje ya uwanja, alafu wewe unacheza mpira.
Ndio.
Wakati ulipokuwa unacheza mpira, kuna hitilafu ikakutokea kama mguu ukawa umepata swi ni kushtuka, swi ni ganzi, kitu kama hicho.
Sijadanganya.
Sijadanganya, niko sawa sawa.
Makofi kwa tafadhali.
Ulipotoka nje ya uwanja, akavaa jezi yako akaingia ndani, akatamka maneno, akachukua nyota. Unaikumbuka hiyo siku?
Ndio.
Niko sawa sawa. Ulivua jezi, akavaa yeye, akaingia uwanjani, ndio ikawa imeisha hiyo.
Ndio.
Sema apigwe kwa jina la Yesu. Sema tena apigwe kwa jina la Yesu.
Apigwe kwa jina la Yesu.
Licha ya kuwa kwenye familia yenu kuna mambo ya nguvu za giza. Umenielewa vizuri eh?
Amen.
Kuna mambo ya nguvu za giza sana. Sawa sawa eh?
Amen.
Na nguvu ya giza ambayo inatembea kwenye familia yenu ni roho ya umaskini. Umenielewa vizuri?
Ndio. Ndio.
Yaani nasikia vumbi la umaskini kutoka. Unamfahamu mtu mmoja anaitwa Martha? Martha. Martha unamfahamu? Martha unamfahamu?
Ndio.
Kwa sababu kwenye familia yenu namuona mama mtu mzima anaitwa Martha. Umenisikia vizuri?
Ndio.
Wanamuita Mama Martha kwa kiaya chao wenyewe.
Ndio.
Umenisikia sawa sawa?
Ndio.
Alafu yule mama ameshika kitu kama kibuyu hivi. Umenisikia vizuri eh?
Ndio.
Ameshika kile chungu, unanisikia sawa sawa?
Ndio.
Alafu kwenye kile chungu ananuiza kwa watu hawa Dennis Kijana wa kiume yuko kwenye familia yenu.
Wawili.
Asilimia kubwa ya watu nikiwa Mungu anaongea na nyinyi hivi mnakuwa kama mnapoteza kumbukumbu vizuri. Ila Mungu awape kumbukumbu kwa jina la Yesu. Watu wawili umenisikia, hata Dennis huyu Mungu anaonyesha yuko Bukoba, naye pia ni ana kipawa kizuri cha ni footballer mzuri. Umenisikia vizuri? Ni mchezaji mzuri pia wa mpira wa miguu.
Ndio. Ndio.
Umenisikia sawa sawa eh?
Ndio.
Yule mama ananuia kwako, kwa Dennis, msiwe na mafanikio mazuri. Umenisikia sawa sawa?
Ndio.
Maana yake ni watu ambao wako kwenye familia wanajaribu kuwavuta
Ndio.
ili msiweze kwenda, kwa sababu Dennis pamoja na wewe wote mna nyota nzuri. Umenisikia sawa sawa?
Ndio.
Sio kwenye mambo ya mipira tu, hata kwenye upande wa mambo ya biashara. Na ndio maana kwenye ulimwengu wa roho sasa, kile chungu ambacho yule mama ameshikilia, kile chungu, kwa maneno ambayo nasikia mimi ananuia.
Ndio. Ndio.
Umenisikia sawa sawa?
Ndio.
Huku wewe unapata matatizo ya kichwa, kichwa kinakuwa kinakuuma sana.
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 Kwa sababu ya vile ambavyo ananuia. Na hapa ni Mungu ni Ebeneza. Kwa sababu the way anavyonuia huyu mama mtu mzima, huyu Martha ambaye namuona kwenye familia yenu, the way anavyonuia, pua zako zilitakiwa kuanza kutoa damu.
Ndio. Ndio.
Wewe unasikia nini humu?
Nasikia damu zinatoka.
Damu zinakuwa zinatoka?
Ndio.
Oh. Hautakufa ila utaishi.
Amina.
Uchawi wao hauna nguvu kwa jina la Yesu.
Amen.
Damu zinakuwa zinatoka puani.
Ndio.
Wakati upi?
Kama kiangazi kikiwaka hadi usiku nikiwa nimelala damu zinatoka.
Damu zinatoka puani.
Ndio.
Licha ya kuwa una kipawa cha uchezaji, una nyota, pia una roho ya Mungu.
Ndio. Ndio.
Una nyota kubwa ya uimbaji pia.
Amen.
Umenisikia vizuri eh?
Ndio.
Una nyota kubwa ya uimbaji. Hujawahi kutamani kuimba, kumwimbia Mungu?
Ndio.
Umewahi kutamani?
Ndio.
Umewahi kutamani?
Ndio, lakini moyo unanisuta.
Moyo unakusuta?
Ndio.
Yaani maana yake unapata shida. Like kama hutaki kufanya.
Ndio. Amen.
Unamwona mtu wa Mungu?
Ndio.
Yeye ni msaada kwako.
Amina.
Atakapokufungua, umenisikia?
Amen.
Uchawi wa huyu mama, uchawi wa huyu mama.
Ndio. Ndio.
Anaongea neno la Kiaya, naomba nimsikilize afu niwaambie, si ndio? Akiwa ameshika hicho kichungu chake, umenielewa vizuri?
Ndio.
Anaongea kwa Kiaya, nitasema the way anavyosema kwa maneno ya Kiaya. Wewe unaelewa Kiaya?
Ndio.
Haya. Akiwa ameshika chungu chake anasema ninjao baitamba male obona kubanza nabo mwa maana. Umenisikia vizuri eh? Ninjao baitabona kubanza nabo mwa maana. Umenisikia vizuri eh? Alafu the way anavyosema kubanza nabo mwa maana, abo mwa maana, namuona mama ghafla amesimama pembeni.
Ndio.
Umenisikia sawa sawa eh?
Ndio.
Alafu ananiambia mimi hapa ndo maana.
Ndio.
Sijui umenielewa sawa sawa? I don't know if kama unamfahamu au ufahamu.
Ndio. Yupo.
Yupo.
Ndio.
Unamfahamu?
Ndio.
Unamfahamu kivipi? Ni nani?
Yaani mke wa baba mdogo yangu.
Mke wa baba mdogo wako.
Ndio.
Anasema njao baita bona nabo mwa maana njao ba maramu.
Ndio.
Tafsiri yake sasa kwa nyinyi huko. Hebu tutafsiri.
Yaani atatua wote familia yetu na wa kwake.
Wa kwa maana.
Ndio.
Manake yule mama kwenye ulimwengu wa roho the way ninavyomuona akiwa ameshika hicho. Huyu ana nafikiri hata unaweza ukamuuliza mtu wa nyumbani kwenu huyu mama ni nani, watakwambia. Okay, nisikilize. Anasema njao baita bona nabo mwa maana, manake atawamaliza mpaka wa mke wa baba mdogo wako. Unanielewa sawa sawa? Ana uchawi ambao ni mbaya sana. Ila kama nabii ninasema, uchawi huu anaoutengeneza utamrudia yeye na familia yake kwa jina la Yesu.
Amina. Amen.
Kwa sababu hata na yeye ana watoto wa kiume wawili.
Ndio.
Mmoja huyu hapa namuita, namuona anaitwa Kevin. Mwingine sijafunuliwa jina lake, ila mmoja anaitwa Kevin.
Ndio.
Umenisikia sawa sawa eh?
Ndio.
Uchawi ambao anautengeneza kwenda mpaka kwa huyu mama ambaye hana hatia, uchawi ule na uo naona amenikimbia, ndo namtafuta anieleze kila kitu, kwa sababu yeye ndo mchawi bwana. Kwa nini awaue watoto wa maana? Why? Naona amekimbilia sehemu moja kwenye ulimwengu wa roho. Sijui nimeingia sehemu gani, but nitasoma kwa sababu ninaona kabango. Amina, amina. Kwenye ulimwengu wa roho huyo mama amekimbilia sehemu moja inaitwa Kabindizi, na ananiambia kabisa Kabindizi ndio sehemu pekee ambayo mimi natokea. Ila nikitoka Kabindizi ninakuja. Nisikilize, utafunguliwa, utakaa sawa. Adui zako mpaka sasa hivi hawana nguvu.
Amen. Amen.
Na shida. Nenda uchukue nafasi yako, kae. Utaonana na mtu wa Mungu akufungue, akutoe kwenye hizo mamlaka za giza, hatimaye ndoto zako ziwe kweli.